Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika. Alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili na rehema za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ambayo tuko nayo. Ndio maana mtoto wa Mungu, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, tuungane tumwambie Mungu asante, maana tumeelewa kulala kuamka ni kwa neema tu, ni kwa rehema. Kuna ambao wamelala kuweza kuamka, kuna ambao wameenda kazi na wakutoa kazini, kuna ambao wamesafiri hawakuweza kurudia nyumbani, kuna ambao wameenda shuleni hawakuweza kurudia nyumbani, kuna ambao walikuwa shambani hawakuweza kurudia nyumbani, kuna ambao wameenda hospitalini kujifungua lakini hawakuweza kurudia nyumbani tena, kuna ambao walienda kujitibisha mahospitalini lakini hawakurudia nyumbani. Mimi na wewe tumetoa nini? Ni jambo gani bora tumefanya isipokuwa ni rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu? Na ndio maana mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, basi nikualike kwa moyo mnyenyekevu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tumwambie asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako. Tukubalie tuseme asante Baba, maana we ni mwema, maana we ni mwaminifu kila wakati na kila mara. Nani kama wewe? Tumeelewa hatuna ujanja tungeweza kutumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka tungeweza kutumia tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Hatujawazidi hao wengine ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, na wenyewe walitamani kuweza kuishi. Kuna ndugu, kuna marafiki, kuna familia ambao muda na saa huu hawawezi kuongea au tayari wamebadilisha majina yao. Tuseme nini tusiposema asante? Tunalala kama mauti, ila wewe unatulinda, ila unatuamsha, ila wewe unatuongezea muda, wewe peke yako Baba. Na ndio maana tunalitukuza jina lako. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke. Baba, ndivyo ulivyo wewe. Basi tunasema asante, pokea utukufu na heshima, Mungu wetu unaoishi. Tukubalie kwa sababu tungai tunaishi katika ulimwenguni ambao ni kama ulimwengu wa Sodoma na Gomora, ulimwengu unaotawaliwa, ambao ulimwengu wa giza, ulimwengu wa uovu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tumekubali kuanguka kifudifudi, tumekubali kunyenyekea chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Peleleza mioyo yetu, tazama ndani ya mioyo yetu, peleleza fikiria zetu, mawazo yetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu. Angalia mahali ambapo tumekuwa na upungufu, tunaomba tuoshe, tufinyange, ioshe ni mioyo yako, ioshe, tuoshe, tufinyange upya. Tunasogelea kijito cha utakaso, tunakuja chini la bomba ambao Ni bomba inayotiririka damu yako Bwana Yesu, na damu yako ndiyo sadaka iondoayo uovu. Utufue, ututakase, ili tuvale moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Maana kwa sababu maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yetu asigeuke kuwa kelele, lakini apate kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu, asante kwa matone ya damu yako. Asante kwa kwenda kumuosha na kumtakasa mtoto wako wa kiume na kike. Asante kwa kuendelea kuniosha na kunitakasa na kunisafisha ili niweze kuja mbele zako nikiwa ninastahili. Nina neno moja Baba ninaenda kuomba wakati ninaishi ugeneni. Naomba Bwana Yesu usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria zako na kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Basi ninaomba ukishatuosha tujaze Roho wako. Fungua moyo wa msikilizaji wangu ili ujumbe wa leo uweze kumsaidia kusonga mbele, kuendelea na safari ya kuelekea mbinguni. Naomba mfungue, mwelekeze Roho Mtakatifu, mupe kuelewa. Fungua macho ya moyo ili aweze kuelewa, aweze kuelewa ujumbe wa leo. Asante Bwana Yesu. Naamini kwamba nami naomba nieleweshe kwa Roho wako Mtakatifu, niongoze utakavyo. Niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane na sio kwa ajili mimi nijihubiri, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili wewe uongezeke nami nipungue, ni kwa ajili ya kutimiza hudumu ulioweka ndani yangu. Asante Bwana Yesu. Basi na ukaribisha, tafadhali nitumie kama chombo, karibu ndani yangu uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye. Tanda neema juu yangu na juu ya msikilizaji wangu, kwa kuwa uko mahali hapa. Basi nami ninaamuru Ibilisi na utawala wake wote, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumuzuru msikilizaji wangu, kwa sababu muda huu, saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote Ibilisi ungetumia kuharibu ibada ya maombi na kuweza kumuzuia msikilizaji wangu, tayari umenyang'anywa. Ribasaka, ribasaka, ribasaka kupitia jina la Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Karibu uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kwa wale waliosikiliza ujumbe wa juzi ambao ulitoka katika Injili takatifu ya Mathayo sura 28 mstari wa 16 hadi yule wa 18, ambao Yesu aelekeza akisema kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na twende tukawafanya watu wote kuwa wafuasi wake, kuwa wakufunzi wake, kuwa wakufunzi. Amepewa mamlaka yeye, nikasema aliyo na mamlaka mbinguni na duniani, maana yake ana funguo ya kila kitu, na anaweza kufungua yale yote ambaye umeona maishani yako amefungwa. Inawezekana ni imani yake imefungwa, Yesu anaweza kuifungua. Anaweza kufungua yale ambayo yameharibika ndani ya maisha yako. Anaweza kufungua maisha yako ikakuwa upya. Anaweza kufungua imani yako ikakuwa upya ukikubali na kumubalia. Lakini na leo tunaendelea kuona kwamba Yesu yuko hai, anaendelea kujionesha na kuwatokea wafuasi wake, kuwahakikishia kwamba anaishi milele. Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo unaotoa katika Injili tena ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura hiyo ya 14. Nitasoma mstari wa 26 hadi wa 31. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Wanafunzi wake walipomuona akitembea juu ya maji, waliogopa sana, wakasema ni mzimu. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akasema nao, tulieni, ni mimi, msiogope. Petro akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe kweli, amuru nitembee juu ya maji nije kwako. Yesu akasema, haya, njoo. Basi Petro akashuka kutoka ile mashua, akatembea juu ya maji, akamwendea Yesu. Lakini alipoona ule upepo, aliogopa, akaanza kuzama. Akalia kwa sauti, Bwana, niokoe. Hapo Yesu akaunyosha mkono wake, akamshika na kumwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona mashaka? Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo inaendelea kutuelekeza kwamba Yesu yuko hai. Yesu anaendelea kuwatokea wafuasi wake ili awahakikishie kwamba yuko hai, ili waende kushuhudia kila ambacho wamekitazama, kila ambacho wamekiona, kila ambacho wamekisikia. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara ninasema inawezekana. Unamtangaza bado hujamuelewa. Unamwamini lakini bado hujamuelewa. Ni heri ukamwelewe yule ambaye unamkiri kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu walimuona alitokea, lakini wakasema kwamba ni mzimu. Walisema wakayaogopa. Maandiko yanasema kwamba, nasikia maandiko yanasema wanafunzi wake walipomuona akitembea juu ya maji waliogopa sana, wakasema ni mzimu, wakapiga yowe kwa hofu. Hofu, hofu inaua. Hofu. Wakapigwa yowe kwa hofu. Lakini Yesu anawaambia, sikiliza, Yesu anasema kwamba tulieni, ni mimi, msiogope. Leo nakwambia tulia mwanangu, tulieni, msiogope. Wakati wa taabu, wa shida, matatizo, unapoona unafikiria huyu Yesu yupo, Yesu yuko wapi? Huo ni Yesu? Huyu ninamuomba ni Mungu? Yuko wapi? Lakini leo anakwambia mtoto wangu, tulieni, ni mimi. Yesu anakwambia usiogope katika hali yote kunaipitia. Usiogope kwa haya ambayo unayaona, ambaye anatisha, ambaye anakupa hofu, ambaye anakutia woga. Usiogope. Yesu anasema tulia, ni mimi. Anahitaji akutulize. Anakwambia ni mimi, tulia, tulia. Usiangalie mambo kunayapitia, usiangalie unaona kwamba uone mbele na nyuma, lakini Yesu anakuambia tulia, ni mimi. Petro anasemaje? Petro anasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niruhusu naje na mimi nije, nanje nije nitembee juu ya maji. Kwa kuwa Yesu akiwa anatembea juu ya maji hawezi. Nawe kawaida ukiona mtu anatembea juu ya maji ni lazima uwe na hofu, uwe na woga. Lakini Yesu anasema tulieni, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Anamwambia njoo. Na Petro, maandiko yanasema alishuka ile mashua Na kaanza akamwendea, maana yake alitoa kwenye boti na anaanza kumwendea Yesu. Anaanza kutembea juu ya maji kama Yesu. Anatembea juu ya maji. Binadamu anatembea juu ya maji kama Yesu. Kwa sababu gani? Maana yake alikuwa anatembea juu ya maji kwa sababu amepewa mamlaka, na yule ambaye amempa mamlaka alikuwa anatembea juu ya maji. Unaelewa aliyokuita? Unaelewa anaokuambia mwanangu, kwa nini unaogopa? Mamlaka ako nayo, nguvu ako nazo, uwezo ako nao. Na ndio maana mara nyingi hatufanikiwe kwa sababu hatuelewe ambaye tunamkiri, ambaye tumemwamini, ambaye tumemfuata, huyu Yesu wa Nazareti, huyu Yesu ambaye amekufa na kufufuka, bado hatujaelewa vizuri. Na ndio maana tunabakia na hofu na woga na mashaka katika maisha yetu. Na mashaka na hofu havitupeleke katika hazuri. Kila mara ninasema hofu haitaupeleka mahali hazuri. Hofu. Na ndio maana tunaona maandiko yanatuambia Petro alipotembea juu ya maji, aliona ule upepo mkali, anaanza kuwa na hofu. Maana yake ndio maana nilisema kazi wengi washirikina wanasumbuliwa na washirikina. Ili mshirikina kusumbue, kwanza atakutia hofu, atakuogopesha, atakwambia maneno ya kukutishia, maneno ya kukutia hofu ili uogope. Na ukiogopa utaanza kuzama, na ukiogopa utaanza kusahau kwamba yule ambaye umemwamini, kama unatembea na Yesu ndani yako, kama Yesu imo ndani yako, unaanza kuogopa, unasahau kwamba maandiko yanasema katika ule waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 4 mstari wa 4, yule ambaye anaishi ndani yako, yule ambaye imo ndani yako ana nguvu kuliko yule ambaye imo ndani ya yule mshirikina. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakuwa na hofu? Kwa nini unakuwa na woga? Haijaisha mikutano inaandaliwa, mikutano inafanyika juu yako, lakini umekubali Kristo, umekubali kama Yesu ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umemupa maisha yako, umemupa kila kitu unaolifanya. Unakubali kuandaa siku, unakubali kuanza naye, unakubali kushinda naye, unakubali kutembea naye, unakubali kufanya kazi naye. Kwa nini unakuwa na hofu? Hofu haiwezi kukupeleka mahali hazuri. Hofu haiwezi kukuletea amani. Yesu ndiye maana anasema, Petro alipoona hofu, aliona utetemeko, aliona ule upepo. Maandiko yanasema, lakini alipoona ule upepo aliogopa, akaanza kuzama. Unapoingiwa na hofu, na ndio maana nasema unapotiwa hofu, mchawi au mshirikina, na ukiingiwa na hofu hapatakuweza kabisa. Petro alipoingiwa na hofu alisahau. Maana yake alisahau ni nani amemwita. Hakuelewa ni nani amemwambia njoo. Hakuelewa kama niye ambaye anaambia upepo tulia, anaambia maji uwe kama ulimwengu. Petro asimame atembee kama kawaida, kama angetembea juu ya dunia kavu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini? Hakuelewa, hakutambua. Mara nyingi hatuelewe ambaye tumemwamini, ambaye tumemfuata ni nani. Na ndio maana anakuja ujaribio, anakuja tujaribio tudogo tu, changamoto ndogo tu, magonjwa au shida katika familia, shida katika ndoa, katika familia, katika jamaa. Unaanza kutia hofu, unaanza kujaa hofu, woga. Unaanza kufikiria, unasahau Mungu ambaye umemwamini kama anaweza kubadilisha ndoa yako, anaweza kuiletea amani, anaweza kumbadilisha mume wako, anaweza kumbadilisha mke wako, lakini unaanza kuwa na hofu na woga. Na ukisha kuwa na hofu, Ibilisi anaanza kufungulia njia zingine, anakuonesha kwamba haiwezekane, anaanza kupeleka kwa waganga wa kienyeji.
Unasikia maumivu na hujaenda hospitalini, unaanza kukimbia kwa waganga wa kienyeji na unaenda unapoteza maisha. Ibilisi anakunyang'anya na kuiba. Muda wako bado hujamalizika. Nasema ngo muda wako ulikuwa umefika na umeibiwa, umeibiwa. Muda wako ulikuwa bado hujatimilika, umeibiwa kwa sababu umeacha kufuata Yesu ambaye ndiyo nuru, ambaye ndiye aliyo na uzima. Umejaa hofu, na ndio maana maandiko yanaonyesha kwamba Petro alianza kuwa na hofu. Alipokuwa na hofu, alianza kuzama, alizama. Na sisi tunapokuwa na hofu, tukiogopa, maana yake tunasahau ambaye ametuita, ambaye tumemfuata, ambaye tumemkiri. Ni yule ambaye aliinuliwa juu ya msalaba, aliinuliwa juu ya ulimwengu ili aweze kunipata kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu ya uovu wako, kwa sababu ya laana zako, ili uweze kupata ukiwa mkamilifu, ukiwa umestahili mbele zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Mara nyingi tunapona tunazama, hatujikumbuke tena kumrudilia Mungu. Tunaendelea kuzama. Wengi wanazamia katika waganga wa kienyeji, wanategemea waganga wa kienyeji watawasaidia, watawapa watoto. Maana yake kwa sababu ni tasa muda mrefu, wanamwambia kwamba hapo wewe wamekumaliza, hawezi ukazaa, wewe hauwezi ukasoma, hauwezi ukaolewa, na unaanza kutegemea mizizi, unategemea mizizi, unakimbilia mizizi, na unaenda unaona kuna mabadiliko, hali inakuwa mbaya zaidi. Lakini leo, maana mimi sikutangazie mshiriki, siutangazie mganga wa kienyeji, siutangazie binadamu, siutangazie mtumishi, lakini nakutangazia Yesu wa Nazareti. Mupe maisha, kubali kuamuru upya, kubali kumrudilia, atabadilisha maisha yako, atafungua milango ambayo imefungwa, kwa sababu ana funguo zote, ana mamlaka yote, ana uwezo kwa ajili ya kila kitu kilio mbinguni na kwa kila kitu kilio duniani. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, Petro alianza kuzama kwa sababu ameona hofu. Wewe unapona hofu, unaanza kuzama, unaanza kuwa Ibilisi na kuondolea. Mungu aweze kusaidia. Hayo magonjwa tayari umekufa, hauwezekane. Kivimbe hicho ndani ya tumbo lako, ndani ya mguu wako, haiwezekane. Wamekumaliza, hauwezi ukazaa tena, hauwezi ukaolewa, hauwezi ukapata mtoto tena. Lakini ukasahau kwamba kuna Yesu wa Nazareti ambaye amepewa mamlaka yote, ana funguo zote, anafungua vile ambavyo vimefungwa. Haijalishi imefungwa na washirikina. Yesu anafungua, ana funguo ya mauti, maana yake ana funguo ya kifo. Vile ambavyo imekufa ndani ya maisha yako, vile ambavyo unaona kwamba haviwezi vikakuwa vizima, haviwezi kuwa kawaida, Yesu anaweza kuviweka kawaida. Naomba mtoto wa Mungu uweze kuelewa ujumbe, uweze kukusaidia. Urudie kuwa imara, rudie kusimama tena, rudia kupiga yowe kama Petro alipoona akanazama. Aliona kwamba Petro angenyamaza, angezama, angezamia katika bahari, hangeonekana tena, angefia huko huko. Lakini yeye alipiga yowe, alipiga yowe, aliona niko nazama. Kuna mtu ambaye muda na saa yake nazama, anaviona akanazama, akanazamia katika usharati. Wengi wanazamia katika ulevi, wengi wanazamia katika ushirikina, wengi wanazamia katika jaruzi, kiburi, kula rushwa, majivuno, uongo na mambo mengine kadhalika. Wengi wanazama kwa sababu ya magonjwa na wanazamia kwa waganga wa kienyeji, wanategemea mizizi, wanategemea binadamu kwa binadamu, kama tawasaidia, kama tawaponya. Hapo tazama kabisa. Leo nakubali kupiga yowe kama Petro alipopiga yowe. Aliona kwamba alipiga kelele, aliona kwamba niko nazama, lakini alikumbuka kuna ambaye ameniita, nikatembea, wacha niombe nisaidie, Na ndio maana maandiko yanasema alipiga yowe, alipoanza kuzama, akalia kwa sauti, Bwana niokoe. Leo ukalie kwa sauti, mwambie Yesu niokoe, niokoe. Asingelia kwa sauti, angezamia huko, angezamia huko. Mara nyingi tunazama, hatupige yowe, hatumwite Yesu atusaidie. Leo kubali kumwita Yesu nisaidie, mwambie nisaidie, nisaidie, mwite Yesu akusaidie. Petro angenyamaza, angezamia huko, lakini Yesu akanyosha mkono na akamuokoa, akamwambia mwenye imani kahaba, kwa nini umeona mashaka? Kwa nini umeona mashaka? Mara nyingi tunaona mashaka, tunafikiria huyu Yesu anaweza kutusaidia, anaweza kutuponya magonjwa haya ambayo hajapona hospitalini, ameshindikana. Haya magonjwa aliyosababishwa na washirikina naweza nikayapona. Amini. Ukiamini, akamwambia Marta, Marita, nilikwambia ukiamini utaona utukufu, utaona utukufu wa Mungu. Marta aliposema Bwana alishaoza, Lazaro amekaa siku 4 kaburini, alishaoza. Akamwambia ukiamini, nilikwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Maana asiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu anawezekana. Hatukisoma Injili ya Luka sura ile ya kwanza mstari wa 37. Lakini hivyo hivyo ukisoma Injili ya Luka sura ya 18 mstari tena wa 27, impossible is possible with Jesus Christ. Tukikuwa pamoja na Yesu, tukimwamini Yesu, tukimtegemea Yesu. Basi naomba leo ukubali na wewe usimame, urudie upika yowe, urudilie Bwana Yesu, ukatoke mahali ulipokuwa. Usikubali kuzama. Wengi wamezamia katika ulevi. Kubali usimame tena, mwambie Yesu nisaidie, naye atakusaidia. Amina. Basi na muda huu, kama kawaida, ninasema kila mara, unakubali kumwambia Yesu niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Lakini kama unaamuru, unaona kwamba kweli kuna zama, hofu imekuzamisha, umeona umeogopa, unaona maisha yako haende tena, haone mbele na nyuma, haujui ufanye nini, lakini unakubali kumwambia Yesu leo niguse, na ukinigusa na kuwa salama. Unaamuru kumrudilia, unaamuru kusema nimekubali kurudilia. Basi ndio maana ninaenda kukuongoza katika maneno haya, katika sala hii fupi. Rudilia, rudilia. Ninakuongoza kwa imani. Fungua moyo wako kabisa, usiogope. Yesu amesema usiogope, na wewe usiogope, lakini kubali kurudilia maneno haya. Wewe ambaye unakubali kuamuru kuanza upya, unakubali uanze maisha mapya, unakubali uanze kutazama Yesu katika upya kabisa, kumfuata upya, kumkaribisha ndani ya maisha yako upya, katika huduma yako, katika cheo chako, katika uheshimiwa wako, unakubali kumwambia Yesu atawale, awe pamoja na wewe upya. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unirehemu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sifahamu. Naomba nioshe na lifute jina langu katika kitabu cha mauti, ukaliandika katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Maana kuanzia leo nimekubali kukupa maisha upya, nimekubali kukupa maisha yangu upya. Naomba karibuni ndani yangu, maisha yote ninayobakiza kuishi hapa ulimwenguni, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Amina. Basi na muda huu tunaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa na tunaenda kuombea mahitaji mbalimbali, lakini naomba mwambie kuna magonjwa ya roho kama nilivyosema, ambao imani imeporomoka. Mwambie Yesu, niguse leo, nitakuwa upya tena, nikuelewe upya, nielewe neno lako upya. Mwambie tunaenda kuomba. Nawezekana uko hospitalini, nawezekana ni mgonjwa au unasubiria upasuliwa, unasubiria upasuaji operation. Basi weka mkono mahali pale unaposikia maumivu au aliyokuambia kuna shida. Nawezekana hujui ni nini, weka kifuani ambao wewe hautikisike. Mwekee mkono yule ambaye unamuunguza kwa imani na ukaombe pamoja nami. Usiangalie makubwa ya magonjwa ya shida, lakini uangalie makubwa yalimo ndani ya jina la Yesu. Ninajua Yesu alipotembea aliponya, na muda na saa hii, ikiwa jana aliponya, ikiwa juzi aliponya, na leo ataponya. Kuna mbao atenda kuwagusa na watakuwa salama.
Mwako Yawe kuna amani tele, uniguse wewe.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa upendo wako Bwana Yesu, maana ujumbe huu unaenda uponya roho za watoto wako wa kiume na kike. Na muda na saa hii kwa ajili ya neno lako Bwana, kuna ambao wanahitaji waokoe, kuna ambao wanahitaji washike mkono. Magonjwa amewatesa, magonjwa ya roho na mwili, wanahitaji waguse, wanahitaji uguswe na wewe, wanahitaji kuanza upya, wanahitaji wako wanazama, wanahitaji wazamuke tena, wafufuke tena kutoka kwa yale ambaye wamezamia. Na ndio muda huyu kuna wagonjwa wanateseka, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa yasiyojulikana, magonjwa yanayosababishwa na yanayotokana na ushirikina, magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya vifafa, magonjwa tofauti, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya estoma. Tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu kwa wale ambao wamekubali, wameamini kama wewe ndiye unaweza kuwaponya, wameamini kama unaweza kuwasaidia, wanaamini kwamba wewe maana ambapo madaktari wameishia na ndipo unaanzia, kwako wewe ni zaidi ya madaktari. Naomba Bwana Yesu, nami nimesimama mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, ukatembee, tembelea hapo katika mahodi, walio hospitalini, walio manyumbani, walio ofisini, mahali popote kila mmoja alipo, lakini ambapo amepiga yowe anasema Bwana Yesu muokoe, Bwana Yesu muponye, Bwana Yesu muguse, na naamini ukimugusa atakuwa salama. Bwana Yesu, naomba basi ninagusi Bwana, tembee ukaguse mmoja baada ya mwingine, ribasaka ribosaka tarabasaka ribosaka tarabasaka ribasaka ribosaka tandorobosaka. Enda kugusa Bwana Yesu, enda kugusa Bwana Yesu, gusa mama huyo, gusa baba huyo, gusa kivimbe hicho, gusa vidonda hivyo Bwana Yesu, vidonda vya tumbo ambapo alikuwa amekata tamaa, ambapo alikuwa anaona hofu, ambapo alikuwa anaona hofu, anaona kwamba mauti imenijia, maana ambapo alikuwa amekata tamaa. Yesu gusa, enda ugusa Bwana Yesu, enda kunyosha Bwana Yesu magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa Bwana ya paralizi, magonjwa ambayo amewatesa muda mrefu, enda ugusa Bwana Yesu. Nitangaze uzima, nitangaze uzima ambaye stomach kinamsumbua muda kadhalika, hata kula kwa hawezi kula. Natangaza uzima, natangaza uzima, matoni ya Yesu ende udondoka Apite ndani ya stoma yako, apite ndani ya tumbo lako, apite ndani ya kivimbe chako ambacho umekuwa nacho muda mrefu, apite kwa jina la Basaka Ribosaka Tarabasaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina lililojaa majina yote, natangaza uzima, natangaza uzima. Kuta zinaanguka, vifungo vinafunguliwa, minyororo inakatika. Haijalisha Bwana, maana ametokana na ushirikina. Magonjwa hayo wametibisha, ameshindikana, vivimbe inaendelea, hali inaendelea kuwa mbaya, lakini naachilia hiyo damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu yenye nguvu na mamlaka. Naponda kwa damu ya Yesu, vivimbe vinatoweka, vivyo ambavyo vinatembea ndani ya mwili kama nyoka, vinaenda kutembea na kwenda kumsumbua mtoto wa Mungu muda na saa hii. Naponda kwa damu ya Yesu, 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 naponda kwa damu ya Yesu. Nasema achilia, maana hiyo ni nyumba ya Bwana, maana hiyo ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Achilia, viko vinatembea, naponda, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia uzima, natangaza uzima katika Yesu wa Nazareti. Naachilia uzima, naachilia uzima katika Yesu Kristo wa Nazareti. Ribasaka, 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 ambaye ni mfinyanzi, anakufinyanga upya, anafinyanga mishipa yako, anafinyanga mifupa yako, anaunganisha maana ambapo unaona kwamba mambo ameharibika, mwili umeharibika, akufinyange upya, maana yeye ni mfinyanzi. Alisema kwamba kama vile udongo uko katika mikono ya mfinyanzi, na ndivyo nao mwili wako ulipo katika mikono yangu kama mfinyanzi. Ndivyo nasema leo anakufinyanga upya, leo anakunyoosha upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona uponyaji, vivimbe katika miguu vinatoweka, na chia damu ya Yesu vinatoweka kwa damu ya Yesu. Nafuta vivimbe, nafuta vivimbe, nafuta kwa jina la Yesu, katika miguu, katika mikono, katika mbavu, na kanyaga kwa jina la Yesu, ambaye alikuwa na ashiwa ndani ya mbavu zao, ndani ya mgongo wao, na achilia damu ya Yesu. Natangaza nuru, natangaza uzima ambao unapatikana kwa Yesu wa Nazareti. Leo nasema pokea kwa jina la Yesu. Rabasaka, rabasaka, pokea, ribosaka, ribasaka, vifungo vinatoweka, vifungo vinatoweka. Asante Bwana Yesu, asante Yesu. Waguse walio wajazito, walio wajazito wanaokaribia kujifungua, wanaongoja kujifungua mwezi huyu wa 4, mwezi wa 5. Naachilia Bwana Yesu uzima juu ya watoto, viumbe vilivyo ndani yao, vipe hekima tena, wawezeshe kujifungua salama. Gusa mama huyo, gusa Bwana Yesu, walio hospitalini wakajifungue salama kwa jina la Yesu. Naweka Bwana Yesu viumbe vyako, wa mama ambao wanakaribia kujifungua, ende akiwa pamoja nao, ende ugusa viumbe vilimo ndani yao, ende kuwalinda, ende kuwakumbatia, wape wakajifungue kwa usalama, utukufu na heshima, shukurani zote, maana bila kupunguzwa zitakurudilia. Asante Bwana Yesu, asante kwa yale ambayo unayatenda, asante kwa yale ambayo utatenda, asante kwa yale utaenda kuyatenda. Asante Bwana Yesu. Naomba gusa tumbo ya tasa ambaye anaitwa tasa, amekuamini, amesema Yesu mshike mkono, amepiga yowe, amekubali ubadilika. Bwana ukamfungue. Yesu muoneshe uwezo wako. Yesu tenda, na utukufu na shukurani zote zikurudilie. Hiyo roho ya utasa, hiyo roho inaitwa ya utasa, na ponda kwa jina la Yesu. Egasikie sauti ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi nakanyaga na kuteketeza, nafungua ambazo zimefungwa, tumba ambazo zimefungwa kwa njia ya kishirikina, kwa njia ya kishirikina, nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua raba ba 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 riba ba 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 ribo bo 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 riba ba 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 ba, nafungua kwa jina la Yesu Kristo ambaye aliyo na funguo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Bariki basi, wasaidie Wanahitaji kuolewa, wanahitaji uchumi. Saidia huyu ambaye duka yake imekufa, kompani yake imekufa. Yesu amekurudilia, ameukabisa wewe, amekutegemea, basi msaidie. Ambaye ametulia, alifukuzwa kazini, Bwana muwezeshe, mupe kazi. Na huyo mwingine ambaye anahitaji kazi, Bwana jina lake ipate kibali. Mungu, wewe ndio kazi zote, maofisi yote ni ya kwako, kila kilicho duniani na mbinguni ni mali yako. Bwana, wasaidie watoto wako ambaye wamekutegemea, ambaye ameweka matumaini kwako. Ulisema atakapokuamini hataona aibu. Mungu asione aibu kijana huyo, huyo binti, huyo mama. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, badilisha maisha yake, badilisha maisha yake. Musaidie anahitaji kusoma, musaidie Bwana Yesu, muwezeshe yule akanasoma. Bwana, ukawasaidia watoto wako wa kiume na kike ambaye wanakutegemea, wamekufanya uwe Bwana na mkozi wa maisha yao. Bariki watumishi wa Mungu, wawezeshe wanapokwenda kuitangaza habari njema. Bariki viongozi, wape hekima na utii, tuweze kupata amani, tuweze kuishi kwa amani. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Tenda na ukajibu mahitaji ya watoto wako ambayo wameleta mbele zako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, uwe na wakati mwema na muda mwema. Tuendelee kusaidia kuitangaza habari njema. Tangaza, tuma ujumbe huu kwa Instagram, tuma kwa WhatsApp, kwa Telegram, kwa Facebook na kwa njia zingine. Ambia ili unaweza kumsaidia mtoto wa Mungu. Roho wa Mungu anaweza kumuongoza kausikiliza ujumbe huu, na unaweza kubadilisha maisha yake akasahau alipokuwa. Wengi wamesahau. Naendelea kuambia, waambie wengine habari ya Yesu. Waambie kama msaada unapatikana kwa bure. Na yule anahitaji maongezi, basi unaweza kunitumia message kwa njia ya WhatsApp. Naomba tafadhali usipige simu kwa kuwa nakuwa na huduma, usipige simu, lakini tuma message. Ikiona kama inatakiwa niongee na wewe, nitakutafuta, nitaupangia muda niweze kuongea na wewe. Uwe na wakati mwema, Mungu akubariki. Lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Tuzidi kuombeana, endelea kuniombea ili Mungu aendelee kuniibia siri ya ujumbe wake wa neno lake kwa ajili ya watoto wake. Kwa heri, tutazidi. Mungu akubariki. Amina.